Mwana sio la kufanyia mzaha.
Mm. Mm-mm, mm-mm.
Hata mtu anapojitambua kwamba yeye ni mwana.
Kweli kabisa, si ndio?
Hebu ngoja nikuulize.
Kweli kabisa.
Hivi mtoto yupi mdogo kabisa hapa?
Mm, mm, mm,
Mtoto wa ndugu Caleb na dada pale.
mm,
Yule mtoto sasa hivi,
mm.
yani hata kama una magari 10,000, yeye hajui.
Ayaoni, si ndio? Asante Bwana Yesu, hiyo ni kweli kabisa.
Hata kama una magari 10,000, yeye hajui.
Hata kubwa, hiyo ni kweli kabisa, si ndio?
Yeye anachojua ni mama ampe maziwa anyonye.
Bas. Hallelujah.
Asante Bwana Yesu, hiyo ni kweli kabisa.
Unaona bwana? Sasa atakapofikia mahali ya kujitambua kwamba kumbe babangu ni tajiri hivi, haya magari yote ni ya kwake.
Mm.
Yaani unaambiwaje?
Mm.
Kwanza kama alikuwa anakaaga mahali anashikashika matope, ashiki tena matope.
Si ndio kabisa, mstaarabu.
Yes, sir.
Angalia nani huyu hapa Baraka.
Mm.
Huyu Baraka sasa hivi hajui kitu.
Mm. Bado.
Lakini akikua akishajua baba yake ana rasilimali hizi zote hizi.
Eh. Mm.
Yaani kwanza anakuwa makini.
Si ndio?
Kwa sababu gani?
Mm.
Huyu Baraka ndio mrithi.
Mm.
Sasa na wewe ukishajua kwamba Mungu ndio muumba wako, ndiye
Mm. Anajihesabia. Si ndio?
Amen.
ameumba vyote hivi.
Hallelujah.
Sasa hii miliki yote anayomiliki mbinguni
Asante Bwana Yesu.
Amen.
na huku duniani,
Amen.
Asante Bwana.
anamiliki kila mahali, bahari yote ni mali yake.
Yeah.
Kweli kabisa.
Alafu wewe ukae huko kwenye matope huko
Mm. Eti.
No, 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 no.
unajichafua na matope,
Praise the Lord.
utakuwa mjinga.
Glory.
Asante Bwana Yesu.
Sir.
Kabisa.
Jina la ibarikiwe.
Amen.
Mm.
Hata watoto wa kifalme,
Si ndio?
mchukue wacha mtoto, mchukue mjukuu wa Mama Samia sasa hivi, uone kama atakaa kwenye uchafu.
Mm. Mjukuu tu. Mm. La, la.
Akai mjukuu, wacha na kitu na vitukuu vyake. Wakishajitambua kwamba sisi ni watoto wa mfalme, basi hilo basi, huwezi kumwambia kitu.
Mm. Ni kweli. Mm. La, la.
Namba itukuzwe. Kwa hiyo sisi ukishajitambua wewe ni mwana wa Mungu,
Amen.
Si ndio?
maanake wewe na Mungu mnamiliki pamoja, mnatawala pamoja na Kristo.
Ni mmoja, ni kweli kabisa. Ndio, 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 ndio.
Sasa kama mnatawala pamoja na Kristo, ni kitu gani kitakusumbua huku chini?
Asante Bwana. Eti, eti.
Haya mambo ya chini madogo tu.
Kabisa.
Eh? Haya mambo ya chini ya madhaifu, mtu anakutishia na mambo ya hapa chini.
Mm. Mm. Eti.
Haya mambo ya hapa chini haya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Watu wanauana kwa ajili ya ardhi tu.
Si ndio?
Haya, hii udongo hii hapa hivi, mtu anamuua ndugu yake. Hii udongo, ardhi, shamba, anamuua ndugu yake.
Si ndio? Kabisa.
Kitu cha hapa chini ambacho hata uendi naye mahali.
Eti, eti.
Eh?
Kinakumeza.
Kinaona nini? Yaani iko hivi. Kama wewe ni mtawala pamoja na Kristo, hii ardhi tunatawala pamoja naye.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Tunatawala maisha, yaani kila huu ufalme tunatawala pamoja naye.
Wote tunatawala.
Iye tunajua kwamba huu ni ufalme, huu ni ufalme wa hii dunia, lakini ni tunatawala pamoja na Kristo.
Ndio, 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 ndio. Kabisa. Kweli kabisa, ni kweli.
Sasa ukitawala pamoja na Kristo, hakuna kitu kinakusumbua.
Ndio, ndio. La, la, la.
Ina maana kwamba wewe
Mm.
unaishi kwa utawala wa mbinguni, unamiliki kimbinguni, kila kitu unamiliki kimbinguni.
Ni kweli Bwana Yesu. Kabisa.
Mimi namshukuru Mungu jambo moja, kila ambaye ibarikiwe.
Kweli Mm.
Unajua, ndio maana saa ingine tunatakiwa sisi waaminio tujirudi sisi na kuanza kujihoji sisi maswali.
Ndio, ndio. Kabisa, hiyo ni kweli.
Unakuta ni mwaminio kabisa, lakini anamdhihaki ndugu yake eti kwa sababu hana chochote.
Asante Bwana Yesu. Ni kweli kabisa. Si ndio? Eti.
Anamdhihaki mwaminio, yani ndugu, anamcheka au anamdhalilisha na kuongea vibaya.
Mm. Si ndio? Si ndio? Kweli kabisa.
Jina la itukuzwe.
Mm.
Mungu atukuzwe. Unajua mimi namshukuru Mungu huwaga na shuhuda nyingi.
Kweli Bwana.
Mimi mpaka waaminio kwa ndugu wa ndugu ambao nilikuwa nadhani sasa hao ndio ndugu zangu wa thamani.
Mm. Mm. Mm.
Unafika mahali wanakudhihaki.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Na Biblia, nabii amesema kuna mahali hata kanisa linaweza likakukataa.
Nikakukataa. Ni kweli kabisa.
Eh.
Sasa unakuta mtu anakukataa kwa kitu tu fulani tu, kisa umepungukiwa tu kiasi fulani, maisha tu yamepinda pinda hivi.
Eti. Mm. Mm. Eti. Mm.
Mtu anakuona wewe
Sawa.
anataka aone wewe kama akina Mamposa wanavyoombea watu wapate magari, wewe na nyumba nzuri, wewe na pesa, hapo ndio watakuita ndugu.
Mm. Ule sawa. Eti. Mm. Eti. Mm. Mm. Eti.
Lakini kama huna kitu, wewe sio ndugu. Wanakuita kwanza kichaa. Mimi sikai na vichaa. Hujawahi kuona ndugu anamuita ndugu kichaa? Huyu ni kichaa.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Mimi nimeshawahi kuitwa kichaa.
Kabisa ni kweli.
Yaani mtu anakuita kichaa, lakini kitu cha ajabu, Mungu wa ajabu.
Mm.
Ngoja nikwambie sasa.
Mungu wa ajabu yuko hivi.
Mm.
Wakati watu wanakuita wewe ni kichaa, hapo ndipo Mungu anakuinua.
Si ndio? Anamifirika. Ni kweli kabisa.
Amen.
Ni kweli kabisa.
Hallelujah.
Hiyo ni kweli.
Yaani mimi haya mambo nimeshayaona.
Mm.
Watu wakikudharau, hapo ndipo Mungu anapokuinua.
Mm. Kabisa, hiyo ni kweli. Nakushukuru.
Hallelujah.
Lakini ukiona watu wanajiinua, wewe waache wajiinue tu.
Hiyo ni kweli kabisa. Kabisa, hiyo ni kweli.
Waache wajiinue. Yaani wakishajiinua watafika mahali unashangaa wanajikuta wako wenyewe uchi.
Ndio, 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 ndio. Si ndio? Ni kweli kabisa.
Maana shetani kitu anachowadanganya watu ni kwenye huu mwili, huu Mungu tumbo, huyu Mungu tumbo akishashiba basi watu wanaona ndio wanaye Mungu.
Nakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Si ndio? Mm. Si ndio?
Huyu Mungu tumbo huyu
Amen.
Na dunia.
ukishashiba mwili huu anaona sasa nina Mungu.
Anaona anajifanya Si ndio?
Na hicho ndicho watu wanachotafuta. Hata watu wanaenda wapi? Watu wanapokimbia kimbia kwenda kuombewa baraka hizi, baraka za nani, za kina Mamposa hizi.
Mm. Mm. Si ndio? Za mwilini. Mm.
Unaona? Hizi baraka za hao manabii, kuombewa upate gari, upate mke mzuri, si upate mali, upate, unaona?
Kweli. Eti. Upuuzi.
Yote hayo huko ndiko watu wanakokimbilia.
Mm. Lakini namrudisha Mm.
Lakini kuwaleta watu kwenye hii sehemu ya uzao kuitwa mwana, hicho kitu hawawezi kusema, hawawezi kuhubiri hicho kitu.
Si ndio? Eti. Hawawezi. Ni kweli kabisa.
Amen.
Nakushukuru.
Glory.
Amen.
Hicho kitu hawawezi.
Hallelujah.
Yes, sir.
Kweli kabisa.
Wao wanataka waone, lakini jamani, Mungu atusaidie.
Eti.
Amen.
Samahani kidogo, Mungu atusaidie. Wewe unataka umuone Mungu kwa mafanikio, na unapoanza na mafanikio huwezi kutembea na Mungu.
Mm. Si ndio? Eti. Mm.
Amen.
Mara nyingi mtu anapoanza mafanikio, yani mtu anataka apate kwanza, eti ndio aje amwabudu Mungu.
Mm. Haitata. Mm. Eti. Eti.
Huwezi kufanikiwa.
La, la,
Amen.
Unaweza ukapata haya mambo ya mwilini, lakini Mungu unamkosa moja kwa moja.
la, la. Mm. Ni kweli kabisa.
Toba.
Maana Mungu hatembei na mtu ambaye anatafuta mafanikio
Hallelujah.
Si ndio?
kwanza.
Amen.
Amesema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine mtazidishiwa.
Naam.
Amen.
Sasa ukishatafuta kwanza ufalme wa mbinguni, namshukuru Mungu.
Amen.
Ndio, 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 ndio.
Hiyo sauti ya kusema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu nilianza kuisikia nikiwa mdogo.
Si ndio?
Amen.
Ndio maana ikanitoa kule kwenye mambo ambayo nilikuwa nafikiria ndio ningewahi
Kabisa, hiyo ni ndio, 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 ndio.
Hallelujah.
Kabisa.
ili niweze kuabudu. Lakini ninamshukuru Mungu, ile sauti ya kusema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na haya mengine mtazidishiwa.
Ni kweli kabisa. Ndio. Naam. Nakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana.
Mimi hiyo
Amen.
Kabisa, hiyo ni kweli.
ilinifanyia kuvuruga mipango mingine yote.
Hiyo ni kweli kabisa. Nakushukuru.
Hallelujah.
Kuna mipango ambayo nilikuwa najiwekea mikubwa mikubwa,
Si ndio?
Mm.
lakini mipango mikubwa mikubwa hiyo, wale ambao walitangulia kuipata,
Mm.
Mm.
ndugu, ili ujue kwamba Mungu anaposema kitu yeye hafanyii, hasemi uongo, na Mungu hasemagi uongo hata siku moja.
Mm. Mm. Si ndio?
Sasa hebu fikiria, watu wale walikuwa wakipambania mafanikio, alafu mimi sauti ikaniambia utafute kwanza ufalme wa Mungu.
Mm. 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 Kabisa, nakushukuru Bwana Yesu.
Sasa kutafuta ufalme wa Mungu iko hivi, umepata kwanza, ukishapata ufalme huu uzima, ufalme wa Mungu ni uzima wa milele.
Ni kweli kabisa. Nakushukuru Mungu. Hiyo ni kweli kabisa. Ndio, ndio. Kabisa.
Sasa huu uzima wa milele ukishaupata, maana yake ni kwamba wale wanaotafuta maisha ya huu mwili, ndugu, kama aliwahi kusikia sauti ya Mungu akaikataa, hawafikagi mbali, hawafiki mbali.
Ndio. Naam. Mm. Mm. Si ndio? Ni kweli, kweli kabisa.
Anaweza kafanikiwa vizuri sana, lakini mwisho wa siku
Kweli kabisa. Mm.
maana uzima ndani yake haupo, hawezi kuishi miaka ya kunani kama yani hizi siku za kuongezewa na Mungu hizi huwezi kuzipata.
Haupo. Ya kumpendeza Mungu. Si ndio?
Hiyo ni kweli.
Amina.
Kwa sababu gani?
Ni kweli kabisa.
Huu mwili una mapungufu, una magonjwa.
Ndio. Mm, kweli.
Shetani anaelekeza silaha zake
Toba.
Kweli kabisa.
huku kote kwenye huu mwili. Kwa hiyo uponyaji wako unapatikana tu pale unapokuwa na uzima wa Mungu.
Hiyo ni kweli. Ndio kabisa. Naam.
Amen.
Mungu anakuponya magonjwa, yaani wewe magonjwa hayakushambulii kama vile watu wanavyoshambuliwa ambao hawana Mungu.
Nakushukuru Bwana. La, la. Hiyo ni kweli.
Hallelujah. Glory.
Nakushukuru Bwana Yesu.
Sasa mimi kuna mtu niliwahi kumwambia mimi katika maisha yangu mimi sinaga ugonjwa.
Asante Bwana. Si ndio?
Amen.
Kabisa.
No, alikuwa anaona labda afya yangu kwa sababu siwezi kufanya, lakini nikamwambia mimi kwenye maisha yangu mimi sinaga ugonjwa hata
Kweli kabisa. Ndio. Kabisa.
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
Glory.
haya magonjwa yanapoelekezwa kwetu sisi, ule uzima wa Mungu ukiwa ndani yetu unapambana
Ndio. Kabisa unakuonyesha. Hiyo ni kweli.
yaani
Kabisa.
Amen.
inakuwa kama vile umevaa bullet proof, kwa hiyo
Kabisa. Ni
Glory.
unapambana na maradhi.
kweli. Ndio, ndio,
Amina.
Sasa yale
ndio, ndio.
Kamata we kama ya nani ya kukuondoa haraka huku duniani.
Mm. Mm.
Yaani kwanza kuishi ni wewe umwabudu Mungu.
Ni kweli kabisa.
Amen.
Sasa ukiwa mzima si utamwabudu Mungu?
Hiyo ni kweli. Si ndio?
Amen.
Na ukiwa na afya si utamwabudu Mungu?
Kabisa.
Hallelujah.
Lakini kama huna Mungu, yale magonjwa yanasababisha wewe uwe mdhaifu,
Si ndio? Mm.
Ndio.
Mm.
unakufa mapema kwa sababu
Kabisa.
Amen.
huna uhai wa Mungu ndani yako.
Kabisa. Si ndio?
Kwa hiyo ule uzima, ule msalaba wa Yesu Kristo ambao aliubeba
Yes, sir.
Asante Bwana Yesu.
kwa ajili yako wewe, akabeba yale magonjwa yote akapanda nayo.
Nakushukuru Bwana. Kweli kabisa.
Hallelujah.
Hayo magonjwa aliyepanda nayo kwa kukubali wewe, kukubali ule msamaha wako.
Asante Bwana Yesu. Ndio, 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 ndio. Si ndio?
Yeye alipokulipia gharama, ukajua kwamba amekulipia gharama.
Asante Bwana Yesu.
Kukubali kwako ndipo kukubali, yani ndio uponyaji wako, ndio uzima
Mm. Nakushukuru Bwana. Asante.
Hallelujah.
wako. Kwa hiyo unakuwa ukiishi ukipumua uzima, na unapopumua uzima, yani unajua unapopumua uzima ni kwamba magonjwa hayapati nafasi ya kuingia.
Si ndio? Si ndio? Mm. Hayapati nafasi hiyo, ni kweli kabisa.
Lakini kama unapumua mauti, wewe umeshakufa, wewe ni mauti.
Nakushukuru Bwana. Eti asante Bwana Yesu. Si ndio?
Sasa unapumua mauti, kwa hiyo yale yanaingia, magonjwa yanaingia katika maisha, ni hata miili yetu, yani mpaka katika roho, yani kwenye roho zetu magonjwa yanaingia kiroho.
Eti mm. Mm. Ni kweli kabisa. Nakushukuru Bwana. Asante Bwana. Mm. Kweli
Amen.
Kwa hiyo yanafanya kazi ya kukuangamiza, yani ukufe kabisa, yani usimuone Mungu milele, yani kutengwa na Mungu milele.
kabisa. Ni kweli kabisa. Asante Bwana. Si ndio? Kweli
Amen.
Na ukitaka kujua kwamba mtu ametengwa na Mungu milele, fuatilia maisha ya Adamu.
mm. Ni kweli, ni kweli.
Uh-huh.
Adamu ambaye katika Biblia, ukisoma kwenye Biblia, Adamu ndio
Mm. Mm.
Mm.
alipaswa awe mtu ana historia kubwa
Ni kweli kabisa.
Ndio.
kuliko wengine wote.
Ni kweli kabisa.
Lakini historia ya Adamu kwenye Biblia haipo.
Amen.
Biblia, yani angalia manabii walioandika Biblia, historia yao inasomwa kila siku.
Nakushukuru Bwana. Mm. Mm.
Iko huku kwenye Biblia nani? Historia yao.
Kweli Bwana.
Mitume, historia ziko kwenye Biblia.
Mm. Biblia.
Amen.
Lakini Adam kwa anguko lile, historia yake ilifutika.
Si ndio? Kabisa,
Ili ujue kwamba ukiwa mbali na Mungu
Amen.
ni kweli kabisa.
umetengwa milele.
Hiyo ni kweli.
Sasa ukisema, najua watu huwa tunajidanganya sisi eti tunaenda mbinguni.
Amen.
Mm-mm.
Sasa watu wanasema nikifa naenda mbinguni. Hauendi kama una uzima wa Mungu, huendi mahali.
Amen.
Utapitia wapi?
Si ndio?
Na mlango ni uzima.
Amen.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Huu mlango wenyewe ni uzima.
Ni uzima, si ndio?
Sasa
Hallelujah.
Eti, eti, si ndio?
utaenda mbinguni kuja wakati huku umekufa.
Amen.
Tunadanganyana hapo. Huu mlango ni uzima, na huu uzima unatakiwa ndani yako.
Ni uzima ndani yako, ni kweli kabisa.
Alafu ukiwa ndani yako, sasa unapoondoka katika huu mwili unaenda kule ulikotokea, kwa sababu
Naam, ndio, ndio, ndio kabisa, hiyo ni
Amen.
uzima unatoka kwa Mungu na
kweli. Naam,
Amen.
unarudi kwa Mungu.
ne,
Sasa wewe
Hallelujah.
kweli kweli kabisa.
unafikiri ni huu mwili ndio unaenda mbinguni?
La, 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 si ndio?
Sasa uzima ule ukiwa ndani yako ndio unaenda kwa Mungu,
Kwa Mungu,
Amen.
na huu uzima ni ule unaoitwa mwana.
hiyo ni kweli kabisa. Ndio, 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 ndio.
Sasa wewe mwana akiwa ndani yako,
Mm.
Amen.
kuna mahali anaenda tofauti na mbinguni.
Mm-mm, mm-mm.
Kule alikotoka, si alitoka mbinguni?
Si ndio?
Haya, turudi. Mwana wa Mungu ni tumzungumzie tena mwana wa Mungu.
Mm. Mm.
Mungu akiwa mbinguni
Ndio,
Ndio.
akaangalia dunia, akaona ile kazi niliyoifanya ya kumuumba mwanadamu, yaani ipotee hivi hivi, akasema nimtume nani?
ndio, kweli Bwana. Eti mm.
Yule mwana akiwa ndani yake akasema nitume mimi.
Mm. Kweli Bwana.
Sasa alipomtuma yeye anakuja akiwa amevaa yule roho, anakuja moja kwa moja, akija akauvaa ule mwili.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm.
Sasa akishauvaa ule mwili, ule mwili ni wa kufanyia kazi ya ukombozi.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mm.
Sasa kama yeye amefanya kazi ya ukombozi
Si ndio?
Amen.
katika ule mwili, akimaliza kazi anafanya, si anarudi alikotokea.
Mm. Ni kweli, si ndio? Asante Bwana Yesu.
Sasa Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani akasema hivi, nitalivunja hekalu na kulijenga kwa siku 3.
Mm. Eti.
Wao wakafikiria ni mambo ya kujenga majengo, kumbe ni ule mwili.
Ni nyumba. Eti. Kweli kabisa.
Jina libarikiwe.
Asante Bwana Yesu.
Kwa hiyo yeye akasema hivi, mimi ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutwaa tena.
Mm. Mm. Kabisa. Kabisa, hiyo ni kweli. Nakushukuru Bwana Yesu.
Kwa hiyo hata wale waliokuwa wakimtesa na kumpiga ilikuwa ni yeye.
Asante Bwana Yesu. Ndio, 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 ni kweli.
Jina libarikiwe.
Kweli kabisa.
Tukisoma kwenye Isaya 53,
Mm.
Kabla sijaendea kwenye huu ujumbe, Jaba itukuzwe.
Mm.
Amen.
Isaya 53 kwenye mstari wa 5.
Mm. Mm. Mm.
Isaya 53 mstari wa 5. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Mstari wa 5 anasema, basi alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kweli kabisa. Ilikuwa juu yake. Ni kweli kabisa. Kabisa, hiyo ni kweli.
Amina.
Jina Bwana litukuzwe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukijua kwamba yeye alijeruhiwa, ilikuwa ni kukulipia gharama.
Si ndio kabisa.
Ukijua kwamba yeye aliteswa, ni kwa sababu alikulipia gharama.
Mm. Si ndio?
Ukitaka kujua kwamba yeye alipigwa, ni ili akulipie gharama.
Mm.
Sasa ukishajua amekulipia gharama, cha kufanya wewe ni kukubali.
Kweli Bwana. Nakushukuru Bwana Yesu. Ndio, ndio. Kabisa, hiyo ni kweli.
Yaani vile mahali tuliposema kwamba kwenye njia hii utaonekana mjinga, lakini ukikubali ndio uzima wako wenyewe.
Mm. Mm. Ndio, ndio kabisa.
Yaani baada ya wewe kujua, unajua wengi hatujui kama hii gharama ilipolipwa, nafikiri tu labda ni kuishi kwa sababu umeshalipwa gharama, unaishi maisha yote unayotaka.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hamna, ni lazima ukumbuke kwamba hii gharama ililipwa ili
Ndio.